Ni maumivu tu kwa sababu ile njia haijalainika, ule ute maalum ambao unatoka kama matokeo ya utendaji sahihi wa hormones hautoki, kwa mwanamke anakuwa mkavu, lakini of course atashiriki tendo la ndoa, na hapa panahitaji mwanaume awe na busara sana, kwa sababu vinginevyo kushiriki tendo la ndoa katika mtindo wa namna hii kunasababisha madhara pia kwa mwanaume.
Hata maumivu
Sitayazungumza hayo kwa sababu ya muda. Kwa hiyo haya ndio dalili, lakini dalili nyingine ni kuongezeka uzito kupita kiasi kwa mwanamke, kupanda uzito ghafla. Hii inaweza kuwa ni dalili kwamba hormones fulani hazijakaa sawa, kwa sababu zinapokaa katika balance ndipo mwili unakuwa hata ukuaji wake unakwenda katika balance. Zikiparaganyika basi kila kitu kinakwenda.
inakuwa shida kidogo. Mtazamaji wa Love Clinic, nadhani umemwelewa vizuri sana Dr. Silas James ambaye tunazungumza naye leo hapa kuhusiana na dalili zinazopelekea wanawake na wanaume kushindwa kupata mtoto ama watoto. Ameanza na sababu tano kwa nini wanawake na inawatokea hizo dalili tano, kumradhi, si sababu, dalili tano. Sasa namba ambazo unaziona zinapita hapo kwenye TV yako ni namba za daktari. Kama kuna swali lolote unataka kuwasiliana naye kwa maelezo zaidi na ushauri, ni vizuri ukaongea naye moja kwa moja, mpigie katika namba hizo. Tutazame sasa dalili za wanaume.
Naam. Dalili za wanaume zina tabu kidogo. Wanaume tunasema dalili zao ni vague, yaani ni wagumu sana mpaka la amejaribu kupata mtoto kwa kipindi fulani hajafanikiwa, ndipo anashtuka, kwa sababu wenzetu anaweza kusikia maumivu au asizione siku zake, yaani dalili zao ziko wazi sana, lakini kwa wanaume habari iko tofauti. Sasa dalili kama zipo kwa mwanaume ni hizi zifuatazo. Ya kwanza ni mabadiliko katika hamu ya tendo la ndoa, tunasema changes in sexual desire. Mwanaume kama anakuwa hamu ya tendo la ndoa yenyewe ni ya kuitafuta, japokuwa wako ambao wako hivyo lakini wanazaa watoto, lakini si wengi wenye bahati kama hiyo. Wengine ikishakuwa hivyo basi ni dalili moja kwa moja kwamba kuna iko shida kwenye utendaji wa hormones zake, ambapo unakuwa na impact katika uzalishaji wa mbegu. Lakini pia dalili nyingine ni pale mwanaume anapokuwa na low sperm count, yani upungufu wa mbegu. Watu wanaweza kushangaa hii inaingiaje kwenye dalili? Lazima ingie kwenye dalili kwa sababu nyuma ya pazia kuna sababu kwa nini mbegu zinapungua.
Pungua.
Sasa tukiingia kwenye sababu ndio utajua kwamba hii sio sababu, ni dalili. Low sperm count ni moja ya dalili kwamba mbegu ziko chini. Sasa narudi kule kule kwa watu wa WHO. Wao katika taarifa yao ambayo ni latest wanaeleza definition, kanuni ya kujua kwamba mwanaume huyu mbegu zake ziko chache au ziko sawasawa. Wao wanasema kwamba mwanaume akishatokeza ile manii kwa maana ya semen, ukachukua mililita 1 ya ile manii yake ukapima, basi pale ndani katika ile manii panatakiwa pasipungue hizo sperm cells au sperms zisipungue milioni 20. Na kama anamwaga kwa mara moja mbegu katika uke zinatakiwa zisipungue milioni 40. Sasa ikipungua hiyo ni dalili kwamba mwanaume huyu ana matatizo ya uzazi, au chances zake au uwezo katika Kiswahili wa kumpa ujauzito mwanamke ni kidogo sana au haupo kabisa,
Kwa hiyo hii dalili hii mwanaume hawezi kuijua mpaka afanyie vipimo.
mpaka afanyie, hawezi kuiona.
Ni dalili ambayo hawezi kuiona mpaka aone kwa nini mke wangu hapati mimba, mke akapimwa, yeye akipimwa ndio ataonekana.
Akipima ndipo si madaktari tunasema bwana, kwa dalili hii hapana, ndio sababu hampati mtoto. Unaona? Lakini pia katika vipimo kuna zuka mambo mengine. Kwa sababu mbegu za mwanaume tunazipima kwa mambo matatu. Cha kwanza ni quantity, kwa maana ya idadi, ndio hii nimetoka kuzungumza. Cha pili ni quality, kwa maana ya ubora, ndio Kiswahili chake.
Ubora.
Sasa ubora ni nini? Ubora ni vile vichwa na mikia. Mikia inatakiwa kuwa mirefu na kichwa ambacho ni mahususi kupenya kwenye yai la mwanamke. Sasa kwa wakati fulani mwanaume anaweza kuwa na mbegu ambazo vichwa vyake viringo tu butu, ambayo haiwezi kupenya, vimikia vyenye vifupi, kwa sababu ule mkia ndio unafanya iweze kupropel kulielekea yai la mwanamke. Sasa inapotokea kwamba mikia hii ni mifupi, kuogelea kwake inakuwa ni tatizo.
Lakini kuna kitu cha tatu ambacho tunaita motility. Motility rate ya mbegu yani zile namna zinavyoongelea, spidi yake na kadhalika, inatakiwa iwe katika viwango fulani. Sasa zinaweza kuwa ziko haya au zimekufa, lakini ndio hivyo, totally immovable, au zinakwenda sluggish, yani ndivyo sivyo.
Ndivyo sivyo.
Nadhani Kiswahili hiki kina yani hazitupi matumaini kwamba hizi zitakwenda kurutubisha yai la mwanamke.
Na zinapokwenda zote zinatakiwa zote ziingie ndio mtoto apatikane ama moja tu?
Kunakuwa na vurugu kubwa sana tutakapofika katika mada hii ya sperm tu peke yake, utaona kwamba zinakwenda pale, lakini moja tu ndio inafaulu kulirutubisha yai la mwanamke, na ikisharutubishwa mambo yanabadilika, hizi zingine haziwezi kupata tena nafasi ya kuweza kuingia. Kwa hiyo ni moja tu inaingia, licha ya kwamba ni nyingi. Hii yote ni Mungu ameweka kwa ajili ya kuongeza chance, nafasi za yai la mwanamke kurutubishwa.
Mtazamaji wa Love Clinic, tutakuja mbele ya safari katika somo maalum kuhusiana na sperm count kama daktari alivyosema, lakini kwa leo hebu tukuibie kidogo utazame picha namna ambavyo mbegu za mwanaume zinavyotoka na mikia yake na zinapokwenda kuingia katika mfuko wa uzazi wa mwanamke na jinsi mtoto ambavyo anatengenezwa.
Naam.
Hebu tazama kidogo kwa dakika kama mbili hivi au moja, alafu tutarudi tuendelee.
Right here, right now, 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 right here, right now.
Naam, mtazamaji wa Love Clinic, nadhani umejionea uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kuumba. Sisi binadamu wote ndio hizo mbegu unazoziona. Na hizo mbegu ni nini? Ni chapati unazokula, ni mandazi, ni vitumbua, ni chipsi. Ndio hizo hizo mbegu, hazitokani na kitu kingine. Daktari, tuendelee. Maana mtu anaweza akashangaa kumbe mimi ni ugali, kumbe mimi ni chapati.
Okay.
Ndivyo ilivyo, si ni chakula.
Unajua ni kweli.
Au nimekosea daktari?
Ndio maana tunasema kwamba fanya chochote unachoweza kufanya, lakini usimsahau Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa sababu mchakato wenyewe ambao umepelekea wewe kuwa mwanamme au kidume wenyewe wanavyosema, ndo kama hivyo tulivyoona.
Naam.
Na hatimaye mambo yanakwenda namna hii. Sasa dalili nyingine wanaume ni unaposikia korodani zako zinavimba, ambao katika lugha ya Kiingereza tunasema swelling, alafu zinatoa maumivu. Kunakuwa na maumivu pale kwenye korodani, hiyo ni dalili ya matatizo ya uzazi, kwa sababu
Maumivu kivipi? Wakati wote ama kuna vipindi yanakuja kwa wakati na
yanaweza kuwa ni yale maumivu yanakuja, yanaondoka, yanakuja, yanaondoka. Sasa hiyo sio dalili nzuri, kwa sababu kule kwenye korodani ndiko ambako mbegu zinazalishwa. Kwa hivyo maumivu yote yanaashiria kwamba kule hali si shwari, na hiyo hali isiyo shwari inaweza kuwa inamaanisha kwamba kuna athari ambazo zinafanyika katika uzalishaji wa mbegu.
Shwari.
Ndio kanuni ya kujua kwamba mwanaume huyu ana shida katika mfumo wake wa uzazi. Na japokuwa wakati fulani maumivu haya yanaweza kuwa ni kwa sababu ya uvimbe fulani ambao umetokea hapo kama nilivyosema, au inaweza kuwa una tatizo lingine, labda una ile hernia ambayo tunaita inguinal hernia ambayo utumbo unaingia huko. Hili ni somo linajitegemea, nadhani tukipata fursa tutalizungumza. Hii ni hernia ambayo utumbo unatumbukia katika ile inguinal canal, mahali ambapo korodani zinatakiwa zicheze kwa uhuru. Sasa inapotokea zimeingia hapo, korodani zitakuwa na huo uhuru na zitakandamizwa kule, zinaanza kupata maumivu. Sasa kwa sababu korodani ndio responsible, zinawajibika katika kuzalisha mbegu. Sasa kukosa uhuru huu kuna athari zake kutokana na ukweli kwamba kule kuzunguka hazizunguki tu alimradi. Joto likizidi, baridi ikizidi zinabidi zirudi ndani kidogo. Au kutokea mshtuko zirudi ndani. Na kukiwa na joto zitoke nje kwa ajili ya kutafuta joto, kwa sababu kwa kawaida korodani zinatakiwa kuwa na joto chini ya joto la kawaida la mwili, na ndio maana ya hizi movements. Na zinaponyimwa ule uhuru basi kunakuwa na shida hiyo. Kitu kingine ambacho ni dalili kwenye eneo hili ni pale mwanaume anapokuwa na korodani zilizojificha, tunaita undescended testicles. Hii nayo ni tatizo.
Zinajificha vipi? Yaani hazionekani hivi kwa macho ukizitazama.
Kwa sababu korodani si zinakaa kwenye mfuko wa korodani ambao tunaita scrotum. Sasa katika hali sio ya kawaida ya maradhi zinaingia kule ndani. Sasa tumesema kwamba korodani zinatakiwa kuwa na joto chini ya joto la mwili. Zikikaa huko zitashare joto la mwili, uzalishaji kwa ujumla utapata athari. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hazioni kabisa korodani, ukishika huku nashika tule mfuko, kwa maana ile scrotum hazipo, hiyo ni dalili ya kwamba mwanaume huyu kumpa ujauzito mwanamke ni shida.
Korodani hazipo. Inakuwa ni shida. Kwa sababu hata mkeo akitaka kubonyeza bonyeza hawezi, hazipo.
Haiwezekani.
Akibonyeza bonyezi korodani
Hamna kitu. Kwanza hata mwenyewe anaweza kuogopa kwamba inakuwaje, mbona pako top top. Lakini kitu kingine pia ni pale mwanaume anapokuwa na korodani ndogo alafu vigumu hivi. Yaani korodani zinakuwa, so korodani zinatakiwa ziwe kubwa, yaani uwepo wake uweze kutambulika.
Kwamba zipo.
Lakini vimekaa tu huko chini, vigumu kabisa. Hiyo sio dalili nzuri, kwa sababu
Lakini ukubwa upi? Maana zikizidi sana sio wanasema ndo busha lenyewe.
ukubwa unaozungumza hapa sio ukubwa wa kwamba sasa ziwe kama busha, mtu mwenye busha na nini, hapana.
Kama kitenesi.
Ninachozungumza ni kwamba korodani zionekane. Nimezungumza habari ya uwepo, uume si unaonekana?
Okay.
Basi korodani zile zionekane pale chini. Na hii ndio siri kwa nini zinaitwa kengele kwa lugha nyingine ya pembeni, kwa sababu zinaonekana zikining'inia.
Zigongo gongwa.
Sasa hawa wanaozungumza na zinakaa tu namna hizi, yani hazining'inii.
Hilo tatizo.
Ni tatizo kubwa. Aha, kwa sababu kwenye kando yake kuna kitu tunaita seminal vesicles. Sasa hizi na zenyewe hatujui zimebanwa wakati huo inakuwaje. Kwa hivyo tutakapoingia kwenye hiyo mada kuiandama hiyo peke yake, pia najua watapata fursa ya kuangalia baadhi ya michoro ambayo inaonyesha kwa uwazi, kwa sababu hapa tuko katika runinga. Lakini sio leo.
Lakini kuna wale ambao korodani moja, hawa wako aina mbili. Kuna wale ambao korodani hiyo moja anaweza kuzaa watoto, lakini si wengi wenye bahati kama hiyo.
Anakuwa na korodani moja kila anaweza kuzaa.
Ehe. Lakini pia kuna hizi haya matatizo ambayo tunaita ejaculatory erection and ejaculation problems, namna uume wako unavyosimama wewe mwanaume na namna unavyo ejaculate. Kuna wakati ambapo unawahi sana kumaliza, hilo ni tatizo kwa sababu inaonyesha kwamba zile mbegu pia hata urukaji wake sio sawa sawa. Sasa lazima zijiposition vizuri ili ziweze kuogelea vizuri.
Kuchupa vizuri.
Uume wako hausimami vizuri, kwa hauwezi kupenetrate kufika kwenye canal, kupita katika ile vagina canal mahali ambapo ni vizuri kuanzia safari kuelekea yai la mwanamke, kwa sababu hizi mbegu haziendi moja kwa moja kwenye yai, zinatakiwa ziogelee zenyewe. Ndio maana tumezungumza habari ya vichwa na tumezungumza habari ya mikia ili kuweza kupropel, na hivyo tukazungumza pia habari ya motility, namna zinavyoweza kuogelea.
Kwa maana hiyo dokta, hebu kidogo nikurudishe nyuma kidogo hapo kwamba mbegu za mwanaume lazima ziwe na uwezo wa kuchupa kwenda ili zifike katika ile njia.
Naam. Lazima
Sasa katika tendo kuna wanaume ambaye anaweza kushiriki na mkewe aka mwanzoni wa uke akamalizia hapo. Kwa hiyo ile anakuwa njia akaiacha mbali. Inashauriwa ili aweze kumpa ujauzito ni kusogea.
Kwa kweli anapunguza sana chances kwa kweli, kwa sababu unaongeza safari, alafu kuna bahati mbaya nyingine kwamba zikiwa hapa zinaweza zikatoka nje. Na labda tu kwa fursa hii nieleze, wapo wanawake ambao akishiriki tu tendo na mume wake, akisimama tu mbegu zote zinatoka. Hii sio hali ya kawaida, inaonyesha kuna shida, abnormality fulani katika uke wa mwanamke huyu. Ningeshauri kama wewe ni huyo mwanamke na matatizo haya ya uzazi unayo, ningekushauri tu kutafuta vipimo na matibabu, kwa sababu hiyo sio dalili nzuri. Kwa sababu ukiangalia uke wenyewe ulivyokaa, utakuja kuangalia hiyo utakuta kwamba umekaa na pingili fulani ambazo haziwezi kuruhusu kitu kichuruzike kama vile ni bomba. Kwa hiyo kunakuwa na shida ya namna hiyo. Lakini mambo haya yanayo matibabu yake. Siongee kwa kuwatisha watu, lakini matibabu yake yapo. Ni swala tu la vipimo na matibabu.
Okay, kwa hiyo huyu mwanaume sasa ambaye uume hausimami vizuri ni dalili mbaya pia kwamba haziwezi kuchupa.
Sio dalili nzuri, kwa sababu wakati fulani, kwa sababu ya ule uume haujasimama vizuri, haziwezi kuchupa, kwa maana kwamba anapokuwa amemaliza sasa amekaa ndio zinatoka.
Haziwezi kuchupa.
Sijui kama naeleweka vizuri. Yaani amekushamaliza tendo, sasa amekaa, zinachuruzika yeye mwanaume.
Yeye mwanaume.
Hiyo pia sio dalili nzuri.
Sasa anamalizaje? Si anamaliza akiwa
Maanake alipokuwa amezitoa hazikutoka zote.
hazikuisha zote.
Yaani kwa sababu kinachofanya uzazi ni ile tui zito, sio yale mepesi. Kwa hiyo nataka wakati nikizungumza hili nieleweke vizuri. Sasa kutokana kwamba uume kama hukusimama sawa sawa, maana ile njia haijakaa straight. Kwa wakati wa kunani inapata upinzani, resistance inakuwa kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo inaweza isitoke. Kwa hiyo hii ndio tunasema erection and ejaculation problems. Yaani namna mume unavyosimama na namna ambavyo unamwaga mbegu zenyewe.
Dalili ya mwisho kwa leo kwa wanaume,
Dalili ya mwisho ni pale mwanaume anapokuwa anaota nywele isivyo kawaida. Zinaweza kuwa ni nywele nyeusi sana mpaka watu wanashangaa kwamba huyu mtu amepaka dawa nini, au nyepesi. Nywele zinapokuwa nyepesi na zinapotoweka tunasema kunyonyoka.
kama mtu mwenye kwashakoo vile.
Hiyo sio dalili nzuri kwa wanaume wa namna hii. Vinginevyo pale mwanaume anapokuwa anasikia maumivu kwenye eneo, kwenye tumbo la chini, maumivu yasiyo ya kawaida, anapata tabu mpaka wakati fulani hawezi tena hata kufanya kazi.
Yaani kwa amekamata.
Anasubiri tu yakipoa ndio aendelee na shughuli zake, lakini hiyo sio dalili nzuri katika mfumo wa uzazi wa mwanaume. Naam.
Mtazamaji wa Love Clinic, nadhani umemsikiliza vizuri sana Dr. Silas James katika dalili tano za mwanamke, dalili tano za mwanaume. Namba ambazo unaziona kwenye runinga yako ni namba za daktari. Sasa unaweza kumpigia simu kama kuna swali lolote, basi zungumza naye. Ni Mtanzania mwenzetu, kazungumza lugha nyepesi sana, nadhani naeleweka dokta.
Naam.
Kwa hiyo kazi kwako sasa. Love Clinic, it's all about love and life. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuletea wataalamu kama hivi na kuzungumza, tunajadili mambo mbalimbali. Nia na malengo yetu, madhumuni yetu ni kuhakikisha kwamba unafurahia maisha yako ya dunia, kwa sababu dunia ni chakula cha usiku. Kama chakula cha usiku hakiliki vizuri, dokta, hamna dunia, sio?
Kwa sababu Mungu aliumba jinsia mbili. That's the bottom line. Mwanamke, mwanaume. Na kwamba hawa wafurahie maisha ya ndoa.
Sasa kunapokuwa na msukosuko eneo hili kweli mambo yanakuwa hayako sasa.
Okay.
Naam.
Dr. mimi nakushukuru sana.
Asante.
Asante kwa kushiriki nasi katika Love Clinic.
Nashukuru.
Ni matumaini yetu tutaendelea wakati mwingine katika mambo mengine.
Tuombe uzima.
Najua dalili ziko nyingi, sio kama zimeishia tano tano, lakini kutokana na muda tumejaribu kuishia hapo.
Nimejaribu kuzigeneralize, naam.
Naam. Mtazamaji, unaweza kuwasiliana nasi, like Love Clinic Show kwenye mtandao wa Facebook, utapata maelezo mengi yanayohusiana na kipindi hiki, lakini pia tunakaribisha comment zako. Kama una chochote unataka kutuandikia, tuandikie huko. Namba za simu hizo ni za daktari, unaweza kumpigia wakati wote kama kuna swali lolote ama una maoni yoyote juu yake kutokana na haya aliyozungumza. Nakushukuru kwa kutazama kipindi hiki mpaka wiki ijayo. Naitwa Amani Mesana, asante.